Majina yangu naitwa Salum Kalli, mkuu wa wilaya ya Magu, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Magu, lakini hapa nikiwa na mwenyekiti wa CCM kaka yangu Zabron pamoja na kamati yangu ya siasa ambayo na mimi pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kama kamisa, lakini niko na mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia tuko na wawakilishi ngazi ya taifa wa TFS wanaosimamia misitu, wawakilishi wa mkoa, lakini wawakilishi wa wilaya pia. Hapa tuna kamati ambayo pia kuna kamati ya usalama iko hapa, kamati maalumu inayosimamia uratibu wa upandaji miti kitaifa. Safari hii katika mwaka wa fedha 2021/22 wilaya ya Magu imepata bahati kitaifa kuteuliwa kuwa sehemu ya upandaji miti kitaifa. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye kilele cha upandaji miti kitaifa tarehe 21 mwezi huu wa tatu 2022. Kwetu sisi ni neema kubwa sana. Fikirieni kwamba tuna wilaya zaidi ya 139 Tanzania bara, lakini tuna mikoa 26 Tanzania bara. Kwa Tanzania nzima tuna mikoa 32 na wilaya zaidi ya 169. Lakini sisi kama wilaya ya Magu tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya kitaifa kupanda miti. Kwa hiyo tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi ambazo anazifanya, lakini pia kutupa heshima kwa kilele hichi cha kupanda miti kitaifa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia sekta ambayo inasimamia TFS kusimamia misitu kwa Tanzania nzima. Sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa mkoa wetu wa Mwanza katika wilaya zetu saba imepelekea sisi wilaya yetu ya Magu kuwa ni mwenyeji wa kitaifa. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Magu na timu nzima ya sekretariat ya mkoa, lakini pia kwa niaba ya wananchi wote wanaotuzunguka sisi wenye kata 25, vijiji 82, vitongoji 508, tunawakaribisha wote washiriki kwa wingi tarehe 21 ambao ni siku ya Jumatatu. Na tuna imani kwamba wananchi wengi watajitokeza kwa sababu tumejipanga vizuri. Lakini majirani zetu, tuna wilaya za jirani hapa, iko Busega ambayo iko mkoa wa Simiyu, lakini pia ipo Bariadi, iko Maswa, Itilima hapa. Wote hawa na kwa wilaya za mkoa wa Mwanza sina shaka tukio hili ni la kwao. Wote wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri na watumishi wengine wote na wananchi kwa ujumla, tunawakaribisha Magu. Zoezi la upandaji miti litaanza saa 12:30 alfajiri tarehe 21. Tutamalizia saa 6 mchana, kwa sababu baada ya kupanda miti saa 12:30 mpaka saa 2 tutakuwa na mkutano wa hadhara ili sasa tutoe elimu faida ya miti. Watu wajue miti tumeipanda faida yake nini. Tunapozungumza tunataka mbao, tunataka pia turine asali, kwa maana kwenda kule kuweka mizinga. Miti inaleta upepo mzuri, lakini miti ni faraja, kwa sababu pia wakati mwingine tunaposema uoto wa asili unatengenezwa na miti. Lakini miti hii hii kuna maeneo inasaidia, tunapata dawa za asili. Hii miti watu wanaweza kupata kule, waganga wa tiba asili kwa kweli wanasaidia baadhi ya mambo huku kwa kutumia magome ya miti haya haya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda sasa kuuisha maeneo ambayo yamekuwa jangwa, tunakwenda kupanda miti.
Kwa majina naitwa Mpandarume Simon Mpandarume, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Magu na mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya halmashauri na baraza zima la madiwani na watumishi wote, tunaukaribisha ugeni huu mkubwa wa kitaifa na tuko tayari kuwapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu wametupa heshima kubwa kama halmashauri ya kutuletea miti mingi kwa ajili ya upandaji, na lengo likiwa ni moja, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira safi na salama. Na mara nyingi tumekuwa tukielezwa hata kwenye mafundisho mbalimbali kwamba misitu ni urithi, lakini pia ni mali. Kwa hiyo tunaikaribisha misitu inayoletwa kwa ajili ya kuja kupandikizwa katika halmashauri yetu, na tuko tayari kwa ajili ya kuipokea.
Kwa majina naitwa Isaac Makwae Zabloni, mwenyekiti wa CCM wilaya Magu. Mimi kama mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa mwenyekiti wa chama, nimefurahishwa sana na serikali ya awamu ya sita kusema kuja kupanda miti katika wilaya ya Magu. Sisi kama chama tumekipokea na tunashukuru sana Rais kusema afanye kazi ya upandaji wa miti Magu, kwa sababu miti Ni rasilimali, na ningelipenda miti hii, upandaji wa miti usiishie tu ndani ya wilaya Magu, pote ndani ya Tanzania nzima. Na sasa wito wangu mimi, naiomba ofisi ya miti au mabwana miti wahakikishe kwamba kila kata wanaipa miti ya kuweza kupanda ili liwe zoezi endelevu. Tusiishie tu kupanda miti ambayo itakuwa ni ya kitaifa, lakini pia na vijiji vyetu na hata kaya moja moja waweze kupewa miti na kuweza kupanda ili turudishe hadhi ya mababu zetu. Enzi za zamani za mababu zetu hapakuwa na shida na miti, tulikuwa na miti mingi sana, tulikuwa na uoto mzuri na tuliweza kupata mazao kwa wingi kwa sababu ya miti. Leo hii katika wilaya ya Magu tumepunguza uzalishaji wa mazao kwa sababu kumekuwa na ukame ambao umesababishwa na ukataji wa miti. Kwa mimi ningeliomba sana rai yangu kila kaya iweze kupata hata miti 30 30 ya kupanda ili tuwe na miti mingi tuweze kurudisha uoto uliokuwepo miaka ya nyuma na tuweze kupata mazao kama tulivyokuwa tunapata miaka ya nyuma. Na sisi kama chama tunafurahi sana kuletewa ugeni huu kwa ajili ya upandaji wa miti katika wilaya yetu ya Magu. Tunaishukuru sana awamu ya Rais, awamu ya sita, anatujali sana. Na niseme kwamba wilaya ya Magu tumefarijika sana kwa kupata miradi mingi. Tumekuwa na miradi ya maji. Sasa miradi ya maji bila kuwa na miti mingi, ziwa letu litakauka na mito yetu itakauka kwa sababu tutakuwa tuna upungufu wa miti. Lakini tukiendelea kupanda miti kwa wingi, tutakuwa na uzalishaji wa vitu vingi sana. Hata samaki wamepungua kwa sababu kwenye mazalia tumekata miti, wakashindwa hata wale samaki kukaa katika sehemu ambapo maji hayakai. Kwa mvua inaponyesha maji inakuwa yanachukua muda mdogo yanakaa kwa sababu hakuna kitu kinachokinga. Kwa jua likipiga linapiga mpaka mito inakauka kwa sababu hakuna kitu kinachozuia jua. Lakini tukiwa na miti mingi tutarudisha uoto ambao ulikuwepo miaka yote.
Kwa jina naitwa Lucas Dereri, diwani wa kata ya Bujashi na ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji. Kwa niaba ya madiwani tunaahidi nitashauri na kuishawishi kamati ya fedha tuwe tunatenga angalau kwenye bajeti pesa kwa ajili ya kuandaa vitalu kwa ajili ya upandaji wa miti, na hiyo miti itakuwa tunaisambaza kwenye mashule na kwa watu ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya kutunza mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninazidi kukushukuru sana kwenye halmashauri yako ya wilaya, unasimamia vizuri pamoja na timu nzima inayozuia ukataji ovyo wa miti. Na kupanda ni swala lingine, kuzuia ni swala lingine, lakini washukuru sana, mnajitahidi kukamata watu wanaokatakata miti na uchomaji wa mikaa. Kwa kweli nizidi kuishukuru serikali ya Rais ya awamu ya sita ya mama wetu Samia. Kwa kweli kila mtu anakujaga na mipango yake. Kwenye swala la mazingira rais yuko mbele. Kwa kweli mimi namshukuru sana rais wetu, amesimamia kwenye serikali hii. Na kwa kweli kama walivyozungumza wenzangu, miradi mingi sana tumeipokea kwenye awamu ya sita kwenye halmashauri yetu ya wilaya Magu. Nikiwa nisiwe mchoyo, kwa mfano mimi nichomeke tu kwenye kata yangu, nimepata pesa nyingi sana. Kwa muda mfupi huu tumepokea pesa kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati milioni 30. Tumepokea pesa kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya kisasa milioni 80. Katika shule ya kimkoa ya kimkakati bilioni 3 inajengwa kwenye kata yangu. Kwa kweli nasema hakuna kama Mama Samia.
Kwa majina naitwa Lois Bundala, ni kaimu wa UWT wilaya ya Magu. Kwa niaba ya wanawake wote, kwanza napenda kumshukuru kwa namna ya pekee sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kiasi kwamba matarajio ya wengi labda walidhani wanawake hawawezi, lakini kwa sasa watu wote wanakubali kwamba wanawake tunaweza na tunaweza kufanya kazi na kuendesha nchi vizuri. Niseme kwamba swala hili ni zuri sana, hasa linatulenga sisi wanawake. Wanawake wengi wamekuwa na changamoto kubwa kwa ajili ya upataji wa nishati ya kuni. Mazingira yetu yamekuwa wazi sana, hasa tukiangalia hata pia mazingira ya milima. Milima yetu zamani ilikuwa imefunikwa na miti, ilikuwa imefunikwa na kijani, lakini kwa sasa imekuwa vipara kutokana na uhitaji mkubwa wa kuni. Lakini tunapokwenda kwenye zoezi la upandaji miti, wamama watajitokeza kwa wingi sana, kwa sababu wenyewe ndio wahanga wakubwa wa ukosekanaji wa kuni. Lakini tunapopata sasa nafasi hii, na walika wamama wote wajitokeze kwa ajili ya kupanda miti ili wapate suluhisho, wapate unafuu wa maisha. Unapokuwa na kuni unapata muda pia wa kufanya mambo mengine, kuangalia familia na kulea watoto.
Kwa hiyo mimi natoa wito sana kwa kina mama wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupanda miti, hasa inawagusa kina mama pamoja na jamii nzima. Tunapopanda miti tunabadilisha mazingira yetu, hata hali ya joto itapungua, kwa sababu tunajua kwamba miti pia ni sehemu ya maisha, maana inabadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wanawake wote wa jumuiya zote UWT, vijana, tujitokeze ili tuweze kupanda miti, tuweze kubadilisha Magu yetu. Magu yetu iwe ya kijani, Magu yetu iwe na uoto wa asili.
Wito wangu kwa idara ya mazingira iendelee sana kusimama imara kuhakikisha kwamba hatuishii tu kwenye kupanda miti kwenye hii siku yenyewe ya upandaji miti, badala yake liwe ni zoezi endelevu la kila mara na kila wakati katika halmashauri yetu, ili tukaitunze miti yetu na misitu yetu, ili mwisho wa siku pia itutunze kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na ya leo.
Mtu mmoja mmoja atapata nafasi ya kupewa miti nyumbani kwake akapande. Taasisi tutaipa miti. Kwa mfano, wakija taasisi za serikali, RUWASA, MWAUWASA, lakini pia hata wakija na taasisi zingine TANESCO, wakija TRA wana eneo lao pale. Tunataka pia vyanzo vya maji vipandwe miti. Lakini kuna watu wana taasisi binafsi, shule, pengine mtu ana zahanati, sisi tuko tayari tutawapa miti ili waboreshe, maadamu tu maeneo hayo yako kwenye wilaya yetu. Tunataka tuwe na miti ya kutosha, na kwa sababu mpaka sasa tumeshapanda miti zaidi ya 62,500. Kwa hiyo tunatamani sana mpaka tutakapofika kilele tarehe 21 tunaweza kufikia miti karibu 100,000 katika wilaya yetu ya Magu. Kwa hiyo wananchi wote waitikie, waje kwa wingi. Kuna burudani za kila aina hapa. Ambao hawajawahi kumuona Budagala watamuona, ambao hawajawahi kumuona Mwanaliako watamuona, lakini Mchele Mchele atakwepo hapa. Hao ndio wasanii wetu wakubwa katika maeneo yetu ya kanda ya Ziwa, watakwepo wa kutosha. Kwa hiyo hapa hakuna kulala mpaka kieleweke. Ukichelewa kufika umechelewa wewe, utapitwa na mengi. Karibu ujionee Magu, yanayoshindikana maeneo mengine Magu yanawezekana. Kauli mbiu ya mwaka huu ya upandaji miti kitaifa inasema mti wangu, taifa langu, mazingira yangu, kazi iendelee.
Jembe FM 93.7.